Kwa hiyo niwapongeze Wizara ya Maliasili na Utalii, hasa Mheshimiwa Waziri kwa kuja na platform hii, imekuja kwa wakati mwafaka, na kwa sababu hiyo ninaamini watu wote waliopo hapa, kama nilivyosikia utambulisho mbalimbali ambao walikuwa wanajitambulisha, ni component ambayo ina kila kitu. Kwa hiyo maana yake katika kila nyanja kutakuwa na watu ambao watachangia mambo ambayo yataleta chachu na kuboresha zaidi huduma ya utalii. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, niwakaribishe sana katika mkoa wa Arusha, hasa kwa wageni. Mkoa wa Arusha ni sehemu ambayo unaweza kupata mahitaji yako ya kawaida, lakini pia ni mahali ambapo unaweza kutembelea vivutio mbalimbali na ukaweza kupumzika katika maeneo mbalimbali, na wengi wao wenye instrument hizo wako hapa ndani. Kwa hiyo tunawakaribisha sana na msiache kufika katika mkoa wa Arusha. Lakini pia Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na idara zake zote, msiache kutumia facilities zilizopo katika mkoa wa Arusha, na kwa sababu hiyo mtaweza kuvutia watalii ambao wanakuja kwa ajili ya mikutano, ambao ni watalii wenyeji, lakini watapita katika vivutio mbalimbali tulivyonavyo katika mkoa wetu wa Arusha.
Kipekee kabisa sisi kama wizara tunawashukuru wenzetu wa TNBC ambao wamekuwa ni wadau wetu muhimu katika kuhakikisha sekta mbalimbali za kiuchumi ikiwemo utalii tunaweza kuunganisha midahalo au platform mbalimbali kati ya sekta ya umma na binafsi katika kujadili masuala mbalimbali ya kimkakati. Hususan mfano kwa upande wetu wa sekta ya utalii, tunatambua kwamba utalii ni sekta mtambuka na yenye wadau wengi. Kwa hiyo jukwaa kama hili la MPPD ni forum nzuri ambapo wote kwa pamoja upande wa sekta ya umma na binafsi tunapata kukaa na kujadili masuala mbalimbali ya kimkakati. Kwa hiyo niwashukuru sana TNBC, lakini pia nitoe pongezi kwenu wadau wa utalii ambapo mmeendelea kuwa katika mshikamano mzuri kupitia vyama vyenu mbalimbali ambavyo kama mlivyoweza kujisikia kwenye utambulisho mmeweza kuvitaja. Kwa hiyo nitoe pongezi sana. Mheshimiwa Waziri na wageni wote waalikwa, leo ni kikao chetu cha pili cha MPPD ambapo kupitia kikao hiki tutaweza kupata mrejesho wa hoja mbalimbali au masuala yaliyojitokeza katika kikao kilichopita, kuweza kujua hatua mbalimbali zilizoweza kufanyika kwa utekelezaji. Lakini mbele yetu tunatambua pia dhamana kubwa na kazi kubwa ambayo tunayo sisi upande wa sekta ya umma na wenzetu wa sekta binafsi katika kuhakikisha sekta ya utalii inaongeza mchango wake kwa pato la taifa, lakini vile vile inaendelea kukua zaidi kwa maslahi pia ya wananchi wetu na swala zima la uhifadhi wa maliasili na malikale ambapo ndio msingi mkuu wa shughuli za utalii.
Tunasema sawa na ongezeko la asilimia 60. Ongezeko hilo la watalii limetokana na jitihada mbalimbali zinazotekelezwa na serikali zikiwemo kukuza, kuendeleza na kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii kwa kutumia nyanja mbalimbali ikiwemo programu yetu muhimu ya Tanzania The Royal Tour. Uboreshaji wa miundombinu pia ni moja ya kigezo ya utalii na huduma, pamoja na kuimarisha matumizi ya TEHAMA kwa lengo la kuboresha mazingira ya biashara. Na nitumie nafasi hii kusema kwamba kikao hiki ni muhimu, tujadiliane, tutengeneze ili uhifadhi wetu uende mbele. Na kama mnavyofahamu, sasa hivi utalii unachangia almost asilimia 17 ya pato la taifa na asilimia 25 ya fedha za kigeni. Lakini wataalamu wanasema ukilinganisha na maeneo ya utalii tulionayo Tanzania, asilimia 17 inabidi iende juu zaidi. Tunaweza kuchangia hadi asilimia 20 ya pato la taifa. Kuna political stability na ndio maana tunapata wageni wengi. Kwa kweli makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais wetu. Vile vile malengo hayo ya kuimarisha utalii yatafikiwa kwa kuendelea kuongeza uwekezaji katika huduma za malazi kama vile hoteli, loji na kambi za kitalii, migahawa, usafirishaji watalii, tour operators na uwindaji wa kitalii. Mikumi National Park, Ruaha National Park, Katavi, huko kote tunaomba wawekezaji mtafute partners, tuwekeze.
Tupate hata mashirika ya ndege private. Jamani, fursa ni nyingi. Sasa hivi tumesema tufungue Southern Circuit. Kwa hiyo nitumie fursa hii kusema kwamba tunawakaribisheni, njooni muwekeze. Ni matumaini yangu kuwa tutatumia mkutano huu kujadili fursa na mapendekezo yatakayowezesha sekta binafsi kuendelea kushiriki kikamilifu katika uwekezaji kwenye sekta ya utalii, utangazaji utalii na uendelezaji wa mazao ya utalii. Ndugu washiriki wenzangu, kwa kuhitimisha, nichukue nafasi hii na chairman huko hapo mbele, Bwana Chambulo, kuwashukuru wakati wa moto mlima Kilimanjaro. Kwa kweli tumeona mnajitoa, makofi mengi sana. Umejitoa kwa hali na mali kuhakikisha ule moto unadhibitiwa. Hiyo ndio spirit ya umoja na mshikamano. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya serikali na wizara yangu kwa kweli kuwashukuru sana sana, tumeshirikiana sana na tuendelee na hiyo spirit. Napenda kuchukua fursa hii tena kuwashukuru wadau wote kwa juhudi kubwa mnazoendelea kufanya kwa kushirikiana na wizara yangu katika kuendeleza utalii, utangazaji utalii, uboreshaji wa mazingira ya biashara za utalii na kukabiliana na majanga mbalimbali yanayotokea. Mko vizuri sana. Hatua hiyo iende sambamba na kutoa huduma bora kwa watalii